Habari wa Tanzania wenzangu, karibuni tena katika tutorial yetu ya leo. Kwa majina kamili naitwa Dan Cruz and of course ni photographer kutoka katika kampuni ya KTOP Image. Kama inavyofahamika kwamba KTOP Image ni kampuni kubwa inayohusika na video production, pia photo shooting na mambo mengine yanayohusiana na hivyo. Leo ningependa kuwafundisha au kuwaelekeza namna ya kuedit picha iwe katika mfumo wa HD, mfumo ambapo mtu akiona itavutia na kumpendeza, aidha kwa matumizi yako binafsi ama kwa wateja wako. Na cha kufanya basi, tutaanza kuchagua picha zetu. Of course picha yetu ambayo tutapenda kuedit, tutachagua katika picha hizi, tutatafuta ile ambayo ni the best. Okay, tunaichagua hii hapa. Kwanza unafungua programu yako ambayo unatumia kwa editing, na kwa upande wangu mimi natumia Adobe Photoshop CC 2015. Ni program nzuri kwa sababu ya editing. Unaiclick, unaifungua. Kama unavyoona hapo, basi Adobe yako inafunguka. Ikishafunguka Adobe, basi unaenda kwenye picha zako, unaichagua ile picha yako unayotaka kuiedit. Kwa upande wangu mimi ni hii hapa. Unaichukua, unaibeba, unaitupia hapo. Oh. Picha yetu ndio hii hapo. Na kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye katika tutorial hii, jinsi ya kuedit picha hizi ziwe katika mfumo wa HD, cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye, una copy layer mbili. Of course, jinsi ya kucopy layer kama ulikuwa hujui, ndugu mtazamaji, ndugu photographer unanitazama kwa muda huu, unabonyeza Control na J. Umeona imetokea layer ya kwanza, unabonyeza tena Control na J, inatokea layer mbili. Kwa hiyo unakuwa una layer mbili hapa. Achana ya chini, ya chini haihusiki, hii unaiacha kama reserve. Layer tunazotumia ni hii layer 1 copy na hii layer 2 na hii layer 1. Basi hii ya chini unai rename. Let's rename it. Yaani unai rename jina lolote ambalo utalikumbuka. Kwa upande wangu mimi ningependa kuiandika kwamba blur. Okay. Basi unaizima ya juu, unaiselect ya chini. Ukisha select ya chini, unaenda kwenye filter, unaenda kwenye blur, unaenda kwenye Gaussian blur. Inakuja hapo. Baada ya hichi kibox cha kinachoonyesha blur kukuja hapa kwenye radius unaweka 4, yani amount of blur yako inakuwa 4. Hii pia inatokana na aina ya picha na quality yake na focus yake. Then una click okay. Baada ya hapo kwenye layer zako unaiwasha ile layer ya juu ambayo ulikuwa umeizima. Unaiwasha then unaiselect, yenyewe ndio inakuwa active layer. Baada ya hapo unaenda kwenye image, unaenda kwenye apply image, unabonyeza, inafunguka hichi kibox hapa. Kikifunguka hapa kuna setting ambazo unatakiwa uzifanye. Hapa kwenye layer unabonyeza, unachagua blur, una click okay. Hapa kwenye blending unaweka subtract. Hii hapa inakuwa picha yako katika hivi kama giza fulani ambapo unaweza usielewe kwamba ni nini. Na kuna vipimo vipo hapa, kuna scale, kuna offset. Basi hii scale unaiset, unaweka namba 2, offset unaweka 128, then unabofya okay. Picha yako inakuja inakuwa hivyo. So tunakuja kwenye layer. Layer yetu hii ya juu ambayo ndo iko selected layer, unaenda kwenye blind mode. Blind mode unabonyeza, unachagua linear light, una click okay.
Pia mtu anaonekana huyo pia. Akishaonekana basi, ndugu zangu wapenzi watazamaji, unaenda kwenye layer yako ya chini, ile layer ambayo ulirem blur, unaibofya ile layer pia. Ukishaibofya basi una zoom picha yako sasa kwa ajili ya kumwekea soft huyu mtu, kumfanya aonekane mwororo. Una zoom mpaka hapa kiasi chako kinachokutosha. Unakuja kwenye tools pembeni hizi, unachagua lasso tools, unabofya kwenye lasso tools, then kwenye feather napendekeza uweke 32 kwa ajili ya ile mikato ya pembeni ile isionekane unapokuwa unamselect mtu wako, right? Then baada ya kuweka 32 unaanza kumselect mtu wako taratibu, usiwe na mawenge, usiwe na papara, taratibu una select namna hiyo, pia pia pia. Ukisha select, unaenda kwenye filter, unaenda kwenye blur, unaenda kwenye Gaussian blur. Sasa hapa unaongeza mwenyewe kiasi cha soft unachokitaka. Ukiweka mpaka hapa, umeona mtu mpaka anakuwa mweusi. Sasa ukiweka 36 imezidi sana. Unatafuta accurate soft ambayo unahisi kwamba itakuwa imemkaa. Kwa mimi naona 14 imekaa. Unabofya, unaendelea kuselect sasa kwenye mwili mzima wa huyu binti, ila tu si vyema kuselect kwenye mdomo, pua na macho. Una select kote, ila kwenye mdomo, pua na macho unaachana napo. Sawa sawa, unaendelea kuselect, una select, ukimaliza unaenda kwenye filter, Gaussian blur, au unaweza kutumia shortcut control na F. No, fuck, not this. Una select filter, Gaussian blur, una select kote sehemu yote ile ambapo kuna ngozi ya binadamu isipokuwa kwenye pua, macho na mdomo na masikio. Hivyo una select filter, Gaussian blur kwa umakini zaidi ili uweze kupata matokeo mazuri. Ukiwa na papara, ndugu yangu, utafeli. Una select filter, Gaussian blur, una select namna hiyo. Tumemaliza kuselect, na kama unavyoona sasa, ukizima hii unaona kuna udifferent kabisa, unauona kuna utofauti, unaona hapa iko soft, hapa ameoza. Kwa hiyo cha kufanya sasa, unabonyeza control then unazishikilia hizi layer mbili, zikishakuwa highlighted unabonyeza kwa pamoja shift, control, alt na E. Hii picha inakuwa tayari ipo juu hapa, unaelewa? Unatoa copy nyingine, unabonyeza control na J. Okay, sasa hizi za chini hizi unazizima, unazizima hizi tena zinakuwa hazina kazi. Unafungua group jipya kwa ajili ya kuzihifadhi hizi kwenye group tena, hizi hazina kazi. Sasa no, okay, hivi hii una delete. Okay, unabaki nazo hizi layer. Ukishabaki nazo hizi, hiyo ni step ya kwanza tuliomaliza kwa ajili ya kumfanya mtu kuwa soft, na tayari mtu wetu ameshakuwa soft soft kweli kweli. Sasa step ya pili ambayo tunafanya ni kufanya sasa color grading na kufanya color na kuweka background iwe na black kidogo ili kwa ajili ya kuvutia. Cha kufanya, una zoom, unakuja kwenye tools, unachagua tools yako hii inaitwa quick selection, au unabonyeza W shortcut kwenye keyboard. Unaanza kumselect sasa huyu mtu wako, unamselect huyu mtu, unaiselect vizuri kwa umakini wa hali ya juu. Yaani umakini wako ndio utakayekupa matokeo mazuri ndugu yangu. Ukiwa na papara basi una select kwa umakini wa hali ya juu, una select vizuri kote huku, mikono, miguu, una select vizuri.
Vizuri. Umeona? Una select. Okay. Hapo sasa mtu wetu kashakuwa selected vizuri. Ukishahakikisha kwamba umesha select vizuri, unaenda kwenye refine edge, unabofya refine edge, unaangalia kama kuna sehemu yoyote ambapo unaweza ukarekebisha, ila kwa picha hii ipo sawa. Output unachagua new layer with layer mask. Okay, inakuja ishafunguka tayari hapa chini kama unavyoona. Basi ile yetu ya chini itakuwa background, unaiwasha kwa sababu ilikuwa mzima. Basi unaizima ile ya juu mara moja. Ukiwa umeselect layer ya chini ambayo itakuwa background, unabonyeza control then unabonyeza kwenye hichi kimvuli hapa. Ukibofya huyu mtu anatokea ameshajishika, yani ile the way ile selection inakuwa imemselect huyu mtu. Unaenda kwenye cell, unaenda kwenye select, unaenda kwenye modify, unaenda kwenye expand. Expand by unaweka 30 pixel, una okay. Inapanuka kidogo kama unavyoona ile selection imepanuka juu, yani imetanuka, haijambana mtu kama mwanzoni. Then baada ya hapo unaenda kwenye editing, unaenda kwenye edit, una fill context, inakuwa context aware, una okay. Ukisha okay, pia mtu kapotea. Umeona? Mtu kapotea. Mtu kapotea kama unavyoona. Kwa hiyo imebaki background as a background, na ile layer yetu ya juu tuliyoizima tukiiwasha mtu anakuja, tukiizima inabaki background peke yake. Sasa hapa tunakuwa tuna uhuru wa kufanya vitu vingi. Tunakuwa tuna uhuru wa kuifanyia background color kivyake na kumfanyia mtu color kivyake. Pia tunakuwa tuna uhuru wa kuweka blur au focus, out focus kwenye background bila ku affect mtu. Cha kwanza cha kufanya, tutaweka out focus kwenye blur. Una select layer yako, ndo unakuwa selection huku layer ile ambayo ni background, then unaenda kwenye filter, unaenda kwenye blur, unaenda kwenye tilt shift, una okay. Ikifunguka katika mfumo kama huu, unaishusha mpaka hapa, then unakuja kwenye blur hapa, unaongeza blur yako kiasi unachotaka. Hapa ni mpaka mwisho, inakuwa highlight maana sana. At least unaweka mpaka hapa ili isipoteze uhalisia. Inategemea na wewe mwenyewe kiasi chako unachotaka. Nisikupangie ndugu mtazamaji, unaweza ukaweka mpaka mwisho mwenyewe ukipenda. Kwa mimi naona hapo ni sawa. Okay, nabonyeza okay. Kibonyeza okay, utaona tofauti. Unaona? Hiyo ndio tofauti sasa. Hiyo ikiwa haina focus, hiyo ikiwa na focus, hiyo ikiwa haina, hiyo ikiwa na focus. Umeona eh? Sasa baada ya hapo kinachofuata ni kufanya color. Tunaanza kufanya color kwenye background. Select background yako, unakuja kwenye filter, natumia camera raw, situmiagi plugin yoyote ya nje, natumia camera raw. Naongeza vibrance kidogo, napunguza highlight, nakuja huku unachezea. Unachezea tu kutokana na color yako unayotaka kutumia kwa siku hiyo au kwa picha hiyo. Unachezea mabofya, okay. Then kuja kumfanyia color mtu. So na select layer ya juu ambayo ndo picha yetu, kwa sababu layer chini ni background, layer ya juu ni ya mtu. Kwa na select ya juu, kuja kwenye filter na kuja kwenye camera raw. Unamuongeza vibrance kidogo, unapunguza highlight, unaongeza white, unampa blacks kidogo, temperature kidogo, unaongeza sharpen kidogo. Umeona eh? Picha yetu imekuwa imequiver. Umeona before and after, after imekuwa nzuri, then unabofya okay. Pia inakuja huko. Umeona eh?
Kwa hiyo hapo, ndugu zangu wapenzi watazamaji, tunakuwa tumefika katika matokeo mazuri sasa. Kinachofuata sasa ni mwenyewe kuanza kuirembesha zaidi. Una create new layer, unakuja kwenye brush, unachagua hapa, unabofya, then blending mode unaweka screen, unaitanua kutokana na jinsi mwenyewe unavyotaka iwe. Unaona? Yeah. Mpaka hapo kidogo picha yetu sasa imekuwa ni picha ya kuvutia. Umeona? Before, after, before, after. Inapendeza. Kwa hiyo hapo unatia logo, ndio kilichobaki. Weka logo yako pale. Weka logo yako. Okay. Nadhani kwamba tumemaliza. Sasa unakuja kwenye file, unaisave picha yako JPG. Okay. Hivyo ndivyo tulivyoweza kumaliza somo letu la leo, jinsi ya kuweza kuedit picha hiyo katika mfumo wa HD kwa ajili ya kuweza kuvutia na kuwa na muonekano mzuri. Kama unavyoona, hiyo ni ambayo imeeditiwa na hii haijaeditiwa. Wewe mwenyewe nadhani unaona ipi ambayo inavutia. Karibuni sana, msisahau kusubscribe katika channel yangu ili basi uwe wa kwanza kuona video nyingine nyingi na tutorial nyingi ambazo zinakuja, uwe wa kwanza kuziona. Pia unaweza ukashare video hii na ukaacha comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Asanteni. Usisahau pia kunifollow katika akaunti yangu ya Instagram, natumia imoforo. Imoforo. Utakutana na picha nyingi ambazo nimekwisha kuziposti na tutashare na vitu vingi. Karibuni sana.